Haya basi, asante sana. Kwa hivyo tunampigia huyu mwanadada ambaye anasema alikosana na mama na anasema ni kwa sababu alikuwa ametafutiwa kazi lakini akaamua kuolewa, yaani alifahamisha mama kwamba ameolewa. Inaonekana hiyo ilimkasirisha sana mama hadi wa leo hajaweza kupatana. Kwa hivyo leo kupitia patanisho angependa waweze kupatana. Kwa hivyo namuomba aweze kushika simu yetu Joylin, ili tuone vile tunampatanisha na mama ama vipi?
Kweli.
Kwa hivyo Joylin, naomba ushike simu yetu ili tukusaidie. Hello, habari gani Joylin?
Hello. Mzuri sana.
Tumepata SMS yako hapa patanisho, vile ulikosana na mama. Hebu tueleze nini ilitokea?
Ilikuwa on 2019. Nilikuwa nimemalizia form 4, sasa akaniambia huwezi kaa hapa, nitafutie kazi hata nijiendeleze kidogo kidogo. Kwa nakaa bure. Sasa akaniambia kama naweza fanya kazi ya kushona nguo na kushukashuka kidogo, niende anifungulie mahali. Kweli akanifungulia hiyo kazi, nikaenda kufanya kazi yenyewe. After hapo hivyo nikapatana na mtu, alafu sasa sikumwambia anaenda, nikatoka na nikaenda nikaacha zile vitu aliniambia za hiyo biashara. Ndio sasa wakati nilimwambia nimeoleka, akaniambia vitu zake ziko wapi, nikamwambia nilifungia tu kwa nyumba nilikuwa umenipatia nikae hapo. Sasa ndio nilimpea sasa, akaniambia ananipaje kazi na nakimbia kuolewa. Nifanye nifanye kazi kwanza alafu ndo nitaolewa baadaye. Sasa hapo ndo tulikosana na yeye hadi leo hatuongei. Hata nikipiga simu yake akisikia sauti yangu anakata hiyo simu. Sasa nilikuwa naomba kama mnaweza nisaidia kurudiana na yeye.
Mamako mzazi eh?
Mamangu mzazi,
Ndio, okay. Mko wangapi?
kwa watoto wa sita.
Oh, sita. Lakini Joylin, wewe unafunguliwa biashara hata kama ulikuwa unataka kuolewa jamani. So ungeendelea tu na hiyo biashara na pia huyu jamaa pia uolewe tu ukiwa unaendelea na biashara. Sasa mama amekufungulia biashara, ameweka vifaa pale, wewe unafungia unaenda zako. Ati umeolewa. Eh? Ni nini liku eh?
Sasa ni hivyo tu ndio yaani kuolewa ndio nilifanya nikakosea mama sana.
No, hakuna shida ya kuolewa. Hiyo ni uamuzi wako kwa sababu umefikisha miaka 18 waweza kuolewa. Lakini huyu ni mama yako mzazi ambaye amekushughulikia mpaka amekufungulia biashara jamani. Eh?
Najua nilimkosea kweli, lakini nilikuwa nataka at least hata niongee na yeye kwa sababu tangu niolewe hata hataki kuona watoto wangu, hajui nilizaa watoto wa aina gani, hata hatamani kuona pia na huyo bwana yangu pia.
Hamtaki hata kidogo.
Na pia bwanangu alisema kama mama yako hataki niende kwao, ni aheri tuachane. Tumeachana na yeye, sasa mimi nakaa Kisumu hapa nikifanya biashara yangu kidogo kidogo tu, nikilisha watoto.
Aya, ushaachana na huyo bwana.
Aliniambia kama mamangu amtaki, hataki hata kumuona, haja gani akae na mimi. Sasa ni aheri tuachane, na akaenda zake akaniacha pale Kisumu.
Okay, pole sana. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuongea na mama ili muweze kurejesha mahusiano, muanze kuongea tena eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tuone kama mtaweza kuzungumza, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Kwa hivyo wacha tumpigie Priscilla.
Please enter your complete PIN number.
Bi Priscilla ni mamake huyu mwanadada Joylin. Hawajaweza kuzungumza tangu aolewe ama tangu aamue kuolewa. Hiyo ni 2019 eh? Ama 17, amesema 19 ama 2019 eh?
Yes. 4 years ago.
Na tuko 2023, 4 years ago.
Miaka 4.
The number you have dialed is currently unavailable.
We
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
ni kama huyo mama ametusikiza, amekata, amezima simu, si ndio? There is no way eti tunampigia tu mara moja na tumpati.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Joyline, tunajaribu kupigia mama, tumejaribu kama mara tatu hivi na simu inasema unavailable.
Yes. Sasa sijui tutafanya aje.
Sasa sijui ni kama amezima simu kwa sababu wakati producer alikuwa anachagua hizi patanisho simu yake ilikuwa on, lakini kwa sasa ni kama amezima, labda amekusikiza akazima.
Maybe kwa sababu pia anapenda kusikiza hiyo kama ako kazini. Pengine amesikia na akaona hataki stori zangu. Sababu aliniambia nisiwahi kuja huko ama siwahi mpigia simu.
Ah. Alikwambia usiwahi kumpigia simu
Mm.
ama kuenda mali huko.
Eh.
We, kwani ulimfanyia nini? Ni hiyo tu kukataa biashara na kwenda kuoleka, ama kuna mambo mengine tena ambayo ulimfanyia?
Hakuna maneno kwa sababu ndo nilikuwa nimemalizia shule, nimekaa kidogo, akaniambia anifungulie biashara. Kweli akagharamia pesa mingi kweli, najua nilimkosea kweli.
Alitumia pesa nyingi.
Kununua cherehani, kununua zile vifaa vya kusuka zile. Alafu zote nikaziacha hii. Na amekasirika najua.
Na hiyo mali yote alirudi akaipata ama ilichukuliwa?
Alipata tu, lakini sasa alikuwa hataki niende kuolewa haraka. Sababu aliniambia miaka yangu bado ni kidogo, nisonge kidogo.
Kwa sababu nikipiga hesabu uliolewa ukiwa na 19, si ndio? Si sasa hivi uko 23.
Mm.
Kwa hivyo uliolewa ukiwa na 19.
Mm.
Hiyo nayo pia ulikuwa na pupa sana.
Sasa sijui nitafanya aje ndo tukutane. Najua nimekaa, nimejaribu kukaa, sioni kama maisha yangu nimekaa settle. Natamani hata nimuone siku moja. Naumia kweli kukaa bila mzazi.
Na umejaribu kutumia uncles, baba yuko?
Mmoja yuko, hata sahii nikiongea naye ananiambia ongea na mama yako.
Ukiongea na baba anakuambia ongea na mama.
Mm.
Na uncles ama aunties ambao unaweza ongea nao waongee na mama.
Sasa sijapata nafasi ya kuwaambia, lakini sijui hata vile naweza anza kuwaambia pia na hao, kwa sababu wako mbali na sisi pia tuko mbali.
Na ndugu zako, dada zako,
Dada zangu ndo nilijaribu kuwaambia, lakini wamesema mamu wamekasirika, hata hataki stori zangu. Sasa wamejaribu kumwongelesha dadangu, aliniambia amejaribu kumwongelesha, akaambia kama mnataka pia nyinyi kuwa wajinga kama yeye, mwende mkae na yeye huko.
Ah, nani alisema hivyo?
Hata dadangu alikuwa amemwongelesha, lakini nasikia hawakuelewana tena. Sasa ikabidi amgombanishe pia. Sasa dadangu ananiambia pia aendi nyumbani kwa sababu ya hiyo maneno. Alisema hataki kusikia stori zangu kabisa.
Na je, ukiamua kujipeleka wewe mwenyewe au ushafikiria kitu kama hiyo, labda wewe ujipeleke tu mali mama yuko na umwambie mama I am sorry.
Nimeogopa kidogo, hata sijui nitaanzaje kwenda, sababu aliniambia nikikanyaga huko nitajua atanipeleka polisi.
No, hata kama nakupeleka polisi, lakini utakuwa umeomba msamaha kwa sababu hakuna tia yote ambayo umefanya. Hautakuwa umefanya tia yote, si umejipeleka tu.
na wewe ni mwanake, eh?
Na yeye ni mtoto wake.
Inabidi nitafanya hiyo uamuzi nione kama itakuwa sawa.
Utajiamulia eh?
Sababu huku mahali niko kweli ndio nimekaa tu peke yangu, lakini niko ya amani sana.
Hauna amani eh?
Kukaa peke yangu na watoto na kulipa nyumba naye naona kama ni kazi ngumu.
Nyumbani kwenyu ni nyumbani kwenyu. Mimi sioni aibu yote ya kurudi nyumbani. Mimi kama ni wewe unajipeleka tu nyumbani na unaomba msamaha. Kisha baadaye kama hata ni kujiangazia maisha yako ya baadaye unajiangazia kwa sababu tayari umeregret eh?
Naregret nilikosa. Mzazi alikuwa anataka nisaidie na mimi nikaona usaidizi wake ni bure.
Ulikosa.
Sasa nikajua saa hii vile nateseka hivi.
Ujua kwamba sio wewe peke yako unapitia hayo masaibu, na wasichana wengi wa umri wako huwa wanafanya such mistakes eh? Huwa inafanyika sana, lakini una regret baadaye.
Mm.
Na sasa hivi najua hata unaweza eleza labda wenzako ambao wako katika umri wako ama umri mdogo kwamba ni muhimu kuweza kuvumilia kwanza kabla kukimbilia ndoa, si ndio?
Mm. Eh. Shauri wenzangu wasipate ile yenye watu wanawaambia, wafuate yenye wazazi wanawaambia. Wazazi ni muhimu kwa maisha, nimekuja kugundua.
Umekuja kugundua baadaye eh?
Mm.
Haya, utaka nijaribu tena?
Basi jaribu tena Gidi, mara ya mwisho. Jaribu mara ya mwisho tuone kama
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu tena eh?
Sawa.
Haya, najaribu mara ya mwisho ikiwa tutapata mama.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa tutampata basi itabidi tukubali na wanajambo labda watoe ushauri, na ni funzo kubwa sana kwa wanadada. Na siku hizi tunapata kesi kama hizi, wanadada wanakimbilia ndoa alafu wana regret baadaye.
kweli wana regret.
Wewe ikiwa uko na mtoto wa miaka kama 19, 20, Ni muhimu uweze kuanza kumnyorosha mapema.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the
Huyu hapatikani na amekasirika sana na huyu msichana ama huyu mtoto wake. Joylin,
Yes,
mama bado hapatikani.
ni sawa tu.
Ikiwa anakusikiza, ikiwa labda ametune in anasikiza, ni ujumbe gani ama ni nini ungependa kumwambia? Mwambie ni kama unamuongelesha na uombe msamaha, alafu tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri.
Sawa. Mom, naomba kama unanisikiza mimi mwanao, najua nilifanya makosa mamangu, nikapuuza maagizo uliniambia mama. Sahii najuta, najuta mahali niko, sina furaha kabisa mama. Kama unanisikia nisamee, nisamee kabisa mama, sitarudia makosa tena. Naomba urudishe roho yako chini, ujue msichana wako mali yako anapitia magumu. Natamani hata kuona sura ya mama yake, lakini ni vigumu kwa sababu ulikuwa umemtishia haumtaki kumuona. Naomba mama unisikize, naumia. Hata mwanaume ambaye tulikuwa tunaishi naye mama, tushakosana, naishi maisha yangu tu kivyangu. Naomba unirudie kama mwanao please mama. Ni hayo tu.
Pole sana eh? Pole sana, pole sana. Wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri hata zaidi eh?
Ah.
Haya, asante sana, uwe na siku njema. Ikiwa ungependa kupatia mwanadada ushauri, tafadhali waweza kutupigia simu, lakini pia ningependa kuuliza wazazi, ni nini imewahi kukasirisha kwa mtoto wako ambapo unajihisi kwamba hata huwezi kumsamehe? Umewahi kupitia masaibu kama huyu, yani umekasirishwa na mtoto wako mpaka hautaki hata kumuona, na ni mtoto wako. Imewahi kufanyikia bwana Mle?
Hapana. Damu yako.
Unakasirika tu, lakini bado unasema huyu ni mtoto huyu.
Unalegeza kamba. Exactly. Ni mambo ya watoto.
Lakini kuna wale mtoto anaweza kukasirisha ghost mpaka you don't want to see her or him. Imefika mwisho.
Hufanyika, hufanyika Gidi. Unajua watoto saa zingine ni watukutu, wengine labda ni influence ya watu na wengine tu ni wajeuri wa kuzaliwa. Kwa hivyo kuna mambo tofauti tofauti, lakini wewe kama mzazi nafikiri ni muhimu kuna siku hasira inapungua, unajaribu kusamea mwanao.
Unalegeza kamba.
Yes.